The matatu industry is one of the biggest industries in Kenya, yet one of the hardest businesses to run.
I'm a long-term matatu operator in Nairobi. I joined this business in December 1989. That's about 33 years ago, and I still operate matatus. We have seen a lot of changes in this industry. Originally, we used to have gangs operating on our routes where you could buy a matatu. Before you bring it to operate on the route, you have to pay some entry fee to people who do not add value to your business in terms of, say, giving you any incentives and so on. They were illegal gangs. We really fought them hard and ensured that we had kicked them out of our business.
It was not until 2008 that Honorable John Michuki came in to regulate matatus, and years later, Minister Amos Kimunya would then set up the SACCO system under the matatu industry.
So we started agitating for the formation of saccos and companies so that any errant operator or a member could be corrected using that platform. In the sense that if your vehicle is not well maintained, a SACCO will tell you, please maintain your vehicle well. Secondly, we had an idea of people saving money so that instead of going to banks to borrow money, from our savings, you could borrow money and then repay. So this is a revolving fund which helps members to update and maintain their vehicles properly.
This reformed and transformed the industry. Success stories of touts and drivers rising up the ladder and owning their own matatus are increasingly on the rise. Now today, we take a detour to Kibera, where we meet a group of matatu owners who started out as touts. Currently, they own Kiragi Sacco with a fleet of almost 30 matatus, with the target of adding 10 new matatus to their fleet by the end of the year.
Haya, kiongozi, tuingie tu alafu urudi, si ndio? Wazi. Hapa ni Kibera, niliwaambia hii ni mtaa moja tena ya nguvu sana. Iko na sifa zake zenyewe hapa unasikiaga, sijui baba amekuja, amegotea wasee wamechangamsha nao. Today nataka kuwapatia story moja maalum. Andiko jamaa anaitwa Odongo, anataka kuambia vile sacco yao ambayo ilianza kutoka kwa madere, wakashikana sasa wako na sacco. Ndio kiongozi mwenyewe.
Ah, bwana Steve, karibu Kibera sana.
Niaje? Ehe. Unajua wakati ulituandikia, tuliuliza tuingie Kibera tusiingie, tukaambia tuende na mpigo.
Yes. Kibera iko peaceful.
Ehe.
Iko peaceful deadly.
Ningetaka uangalie ile kamera ugotee wasee waambie unaitwa nani, hapa ni wapi na nini imefanya ukatuandikia ukasema kujeni Kibera, niko na an inspirational story.
Mimi kwa majina naitwa Jojo Dongo Nyach. Mimi ni mkaaji wa Kibera hapa. Kibera niliingia 1994 na nikaingia nikaanza kazi ya matatu. Mpaka wa leo sijafanya kazi yoyote. Kibera tumekaa sana bwana Steve. Nilianza kama conductor.
Aha.
Tulikuwa tunabeba 5 bob New Stanley kutoka hapa mpaka New Stanley Town.
Pale tao.
Yes, kurudi ni 5 bob. Rush hours ilikuwa 7 bob. Ndugu yangu akakuja kununua matatu. Anaitwa Philip Owidi.
Your brother now.
My brother, ni cousin, sio brother, real brother lakini cousin. Tukafanya, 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 nikakuwa dereva kwa hizo matatu zake.
Ah.
Kukuwa dereva tukafanya fanya, akanipromote nikakuwa manager.
Kutoka kwa dereva, kwa manager.
Kutoka kwa dereva.
Aha.
Kutoka kwa makanga, dereva, manager. Tukafanya fanya, tukafanya fanya, niliingia kwa chama ya Faulu Bank, Faulu.
Oh.
Wakati ilikuwa microfinance. Huko ndio nilisave save nao nikakopa loan.
Now guys, nataka mtupelekane na hizi pole pole. Unasikia waliingia kwa microfinance inaitwa Faulu. I want you to understand when there is a financial space, unaweza ingia pale na usaidike. Odongo, ehe. From a conductor umekuwa dereva, sasa imefika mahali sasa umenunua gari.
Nikakuwa ona.
Kupiga piga hesabu yako na microfinance.
Hakuna kitu haiwezekani.
Ehe. So how was the journey mpaka mkakuwa ndio hii sacco?
So the year 2009
Ehe.
tukasema hapana, ni vyema tukae pamoja. Nikachaguliwa secretary general wa, tulikuwa under CBO 2010.
Waziri Amos Kimunya akasema ya kwamba lazima matatu waunde nini?
Sacco 2010.
SACCOS. 2010.
So kwa hivyo vile tuko hapa, mko na ofisi kama Kiragi Sacco.
Tuko na ofisi, a registered SACCO with full equipped office.
Ah, mimi nataka kwenda kuiona, niende.
Twende, twende.
Sahi. Ah. Huyu anaitwa Odongo. Now guys, I want to take you to their office. Uone ndio atuelezee administration ya ofisi, how they run their sacco, how many are they na ni nini inafanya wamejulikana government as a registered sacco ambayo inafanya very well ndani ya Kibera. This is a Chama Show. Don't tune off from the station. Piga kwa studio baba. Unasema uko oh, ndio pale.
Oh, ndio pale.
Tuingie.
Twende.
Eh. Kwa hivyo Kibera mkijipanga vizuri kazi ni safi.
Ah, tumejipanga.
Population hapa ni big kabisa. Eh?
Ofisi ndio hii.
Hapa population ni kubwa kabisa Kibera.
Ah, kabisa kabisa.
Oh. Ala, kumbe hata mko kwa stage kabisa.
Karibu Steve. Ofisi iko hapa.
Aha.
Oh, nilikuambia tuko na full office. Karibu sana Bwana Steve.
Oh, asante. Yes.
Karibu.
Asante.
Yes.
Wow.
Karibu sana. Hapa ni Kiragi Sacco Travelers Sacco Office.
Kiregi. Okay, sawa. Okay.
Salama sana, karibu.
Nzuri sana. Asante.
Yes, this is my colleague.
Okay.
Yeye ni official.
Yeah.
Is the treasurer.
Huyu ndiye anaangalia mambo ya pesa imeingia.
Huyu ndo mdozi hapa.
Eh, ala. Oh.
Anaitwa Mr. Benedict Oyaro.
Aha. Kiragi Sacco wamesema, unajua kuna zile sacco unasikia tuko na sacco, hawana ofisi, wako na ofisi, tumeingia ndani ndani ya deep state. So nataka pengine Odongo utuelezee mko wangapi, how you run your office. Vile ulisema mlianza na gari moja, mlishikana watu wangapi? How did you form the system? Ati ni treasurer, kuna of course chairman. Nataka utupeleke kwa story ndio pia mwenye anasikiza hii story ajue kumbe mnaweza anza hapa tukiendaga hapa.
Wow. Hii Kiragi Sacco kabla 2010 ya nini ya Amos Kimunya, former transport minister, tulikuwa around 12 people.
Okay. Members.
Yes, tulikuwa tunaweka 200 kila siku kabla hata tukujua Sacco itakuja. So hata venye hii walileta hii maneno ya Sacco, si already tulikuwa na pesa yetu under CBO. As we talk today, we are 30 members. Na hii 30 members kuna wengine wako na magari matatu, kuna wengine wako na magari mawili, kuna wengine hata wako na sita. So we have almost 60 buses.
60.
60 Kibera.
Kibera. Ai, treasurer. Kwa hivyo mnaona kama pesa hivi na macho watu wakisema hakuna pesa au ndio hawana.
First and foremost,
Ehe.
sacco yetu vile mnasikia inaitwa Kiragi, inaanza Kibera Railways Gikomba.
Oh.
That is, hiyo ndio maana ya Kiragi.
Pia jina lazima ikuwe inamaanisha kitu. Unasikia Kirage si ati ni kikitu tu. Ni Kibra.
Kibra Railways Gikomba
Eh, Kibra. Railways Gikomba.
Giko
and back.
Ah. So ulianza na hawa watu wamesema ulianza 12 members. Saizi mko kama 30 na magari 60. Fantastic. So ulianza ikianza ama ulijoin ikiwa katikati?
Mimi kama treasurer nilianzisha hii sacco, hii group na 20 shillings. That was 2010. Tukakuja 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 up to 50 shillings. From there 200.
200.
Tukaanza kupeana loans kwa
Oh, kwa members.
Soft loans.
members,
Soft loans.
Oh, okay.
soft loans.
Ah, criteria za kupatiana loans zinakaje?
10% total exposure.
10%.
Ngoja tena, unajua tena ukianza kizungu tena inanigonga. Total exposure ni nini?
Ah! 10, maana yake interest kama ni 100,000, interest ni 10,000.
Eh. Oh, hiyo ndio total exposure.
Yes.
Total exposure. So kwa hivyo members hata kama ni saizi kuna vile mtu akikuja analia anataka pengine mambo imemgonga, gari inataka service, anaingia kwa sacco anakula loan.
Anaingia kwa boss ambaye ni treasurer.
Ikiwa member anataka loan, tunaangalia hii saving or her saving.
Okay.
Kulingana, tunapeana 10% for the total loan ana apply. And we don't give loan existing his saving.
Exceeding.
Okay.
Ikikuwa zaidi, anatafuta guarantor ambaye ako more saving than him or her.
Ah, juu ya ka bank statement pale.
Na bwana Steve, tuko na very interesting story nini hapa. Kama treasurer mkubwa yangu unaona ako na passbook. If you can see this passbook here,
Oh.
Unaona hii sasa, unaona kama mwenye hiyo gari, if you can see mwenye hiyo gari, hii ni passbook yake. Hii ni daily savings, daily loan repayments. Unaona? Hii ni imeshikana, hii ni moja.
Oh, haya hii ni sasa huyu ni jamaa moja hii.
Hii imeenda miaka mingi sana.
Ala. Oh.
Huu boss yangu na hii ni kazi yake kama treasurer.
Au sasa huyu ni George, huyu ni Bernard.
Yes. Yes.
Na mmechanganyika kama hapa mna deal tu tena language bora. Kuna language barrier John
Yeah.
Na hiyo ni George
Awino.
Ehe.
Awino, Charles Nyakundi,
Eh? Na mbona sioni Bogwa? Hii watu ya wanabiashara.
Ah, wow, ziko
Tumechanganyika ama kuna
kabisa, hata tuko na ule sapiti iko hapa ndani.
hata tuko na Kikuyu wengine.
Oh.
So me as a treasurer, that's why munaona hata kama leo ni weekend, lazima niangalie status ya finance.
Uh-huh. Wow. Yes.
Pesa imeingia na imekuwa deposit kwa bank na bank.
Treasury na file. Yeah?
Mkubwa mwenyewe
Mkubwa. Na hata hajaniambia jina. Watu wanashika pesa wanachezanga chini.
Bernard.
Ah, Bernard.
Yes.
Ah, kiongozi. Safi. Ha? Kana ziko na kavumbi, ni ishara ya kwamba pale hii ni mambo, hapa ni stage. Hizi sasa za shughuli gani baba?
Hizi
Ah.
kuna zingine za daily collection,
Okay.
za members board na magari ambayo ni ya SACCO, expenses, maana gari ikileta pesa tuna bank, kuna service, kuna whatever miguu and insurance.
Aha. Aha.
So we have all the records.
Ah.
Ndio mnaona hizi file, kila file iko na mambo yake.
Na pengine niwaulize Bwana Odongo, mkiona treasurer, unajua hii mambo ya barabara, mara unapataka tena watu wameshikwa na polisi, mara sijui mambo imetokea kwa barabara.
Yes, Bwana Steve.
Hii mambo ya barabara ni mingi. Sasa tuseme gari moja kwa sako imeshikwa, alafu ameitishwa pesa fulani. Sasa tunarudi kwa hizi savings, ama huyo jamaa atajipanga na huko waboja gari ikuwe kazi kesho?
Hapana Bwana Steve, mambo ya barabara gari kushikwa ni iko, lakini kuna ile tunaweza deal nayo kama officials jili kuna zingine tukiingilia inaleta impunity.
Yes. Haya, ningetaka kujua pengine welfare ya wafanyikazi wenyu vile wameshikana. Najua mna represent watu wengi ambao pengine wako busy.
Yes.
How is your welfare sacco? How do you run it?
Oh, welfare tuko nao ya members, oh, hata ya workers tu iko kwa barabara, ndio tunataka tu wa register nini yao. Unajua sheria kutokana tusiweke welfare ya members na ya workers. Jili, for example, NTSA walikuwa wanasema gari moja ikifanya accident sacco inafungwa. Dereva pesa yake umeweka kwa akaunti ya sacco ifungwe huko na yeye gari yake kufanya accident. Unaona vile umezaa leta mambo imekuwa mbaya hapo. So hapa tumeweka mkakati, dereva na conductors wanafungua nini yao kando, wanaweka pesa yao kando iwasaidie. Mtu akiwa na shida hiyo, tunaketi kama officials na tunasema okay, kuna petty cash, miscellaneous ambayo tunaweza saidia. Au mtu alikuwa mgonjwa, mtoto yake inatakana 10,000, sacco imekuboost na 3,000, hiyo ingine 7 uenda kwa ile chama yenu mfanye nini? Hivyo ndio venye tunasukumana hapa.
Wow.
Yes.